Ndio kuingia. Karibu.
Tokako. Uko na diaper? Badilisha mtoto wako diaper kwa sababu ujue
Umvalisha hadi nguo zingine ziko hapo hivyo.
kavalishe kaache kunini. Hai Tito. Uko aje? Unajua wewe ni kiongozi. Eh? Wewe ni kiongozi. Kitu ya kwanza, ile picha ambayo umeileta kwa nyumba yenu, unakaa kama nitakuita nani, kama baba wa boma. Mimi nimefurahia kusikia stori zako. Unaona venye nimesweat, mimi nimeshuka mguu, nimeletwa. Huyu kijana wenu amekuja akanileta, nimekuja mguu, nimechoka. Hata sijui nimetoka wapi kwa AP huko mguu. Mimi sitembeangi mguu sana. Ile kitu nitasema, nimefurahishwa na wewe, na wewe ukiwa kwa nyumba yenu unakaa kama mzee wa boma, si mtoto. Umecheza kama wewe. Na ile kitu nitasema ni ningetaka kukuishi na kutakia kila la heri ukiendelea na hii safari, kwa sababu bado haujaimaliza. Ni ngumu, but Mungu ataifanya ikuwe rahisi. Si unaona sasa watu wameanza kukuja kwa boma yenu. Mimi naitwa Priscillah wa Imani, nilivuma kwa mtandao kwa sababu ya kupiga binja.
Mpigie asikie.
Nilivuma kwa mtandao kwa sababu ya kupiga binja, na najua wakati unaona mtu ana trend, nime experience hiyo that situation ya kutrend. Ni nini hiyo kenye kitazaliwa baadaye? Kitu ya kwanza kwa boma yenu kuna mabadiliko itakuja. Sawa sawa. Urudi shule uweze kusoma. Na kwa hivyo ningetaka kuambia Wakenya, guys, mimi leo nimeona ni vizuri nijifikishe hapa since sikupata nafasi ya kuenda kwa akina Mbae. Na kwa hivyo niseme kama uko hapo wewe uko na roho ya utu, umekuwa ukifuata huyu kijana, nilimwona Citizen, mimi nikasema lazima nifike hapa. At least hata mimi, kwani hata mimi wakikula sapa wakikula unga ya kutoka kwa Priscillah wa Imani ya siku moja mbili, haina shida. Mimi kama Priscilla nitakuwa nimebarikiwa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, ningetaka kuona huyu kijana akiishi kwa boma yao, ningetaka kuona huyu kijana akienda shule akirudi nyumbani bila stress, kwa sababu wewe ulienda City, wakati ulienda Citizen nimefuata hiyo conversation yako na Lulu Hassan, nikasikia ati ukisaidiwa wewe peke yako bila ndugu zako hautaridhika. Na kwa hivyo niambie Wakenya, huyu mtoto tunamlea kiongozi hapa, tuko na kibarua kigumu na kikubwa, lakini itarahisishwa na wewe na mimi. Kwa hivyo mimi Priscillah wa Imani leo nimejifikisha Dandora na nimefurahia sana, isipokuwa nilikuwa nakuja na wasiwasi. Nimekuja place zingine natembea mguu, hauwezi hata tumia dudhi, but nimefurahia kukua hapa na Mungu akubariki Tito. Mi nitafurahia kuona tukikupeleka shule boarding, nitafurahia kuona ukiendelea ukipaa. Nataka kuona ukipaa. Uko na uwezo wa kupaa, si ndio? Ukitokea shule unakuja unapata watoto wenu wanaendelea kugrow vizuri, hawana stress, hawana shida, mama anaendelea vizuri. Hiyo ndio furaha yako, si ndio? Priscillah wa Imani nasema niko ndani ya Dandora na niko kwao Tito mwenyewe. Guys, nasema Priscillah wa Imani nasema niko ndani ya Dandora kwa kina Tito, na kama kawaida wanasema kazi ni kazi, hata kupiga binja pia ni kazi, hata kusupport Mkenya mwenzako pia ni kazi. Guys, hebu tuende kazi. Urururu. Unaweza pia binja hivyo, hebu piga binja. Jaribu hiyo. Piga binja.
Priscilla, tumeshukuru kwa kufika kwako.
Yes.
Mimi naitwa Wametisho.
Yes. Wametu tulikuwa na wewe kwa kina Prince Benja.
Yeah.
Yes.
So venye umefika we mwenyewe umeona situation.
Aha. Yes.
Unaweza waambia watu wenye wanaiona kwa video, we mwenyewe umeona situation iko aje?
Kitu cha kwanza, unajua umaskini. Acha nikwambie. Umaskini ni kitu mbaya, ni kitu hauwezi ficha.
Kitu ya kwanza, au mimi naweza sema akina Tito ni maskini, naweza wahesabu kwa kategori ya maskini, na nikisema hivyo nasema si kwa kenye naona, hata kenye nimefuatilia huyu mtoto kwa mtandao, kusema ukweli, hawa ni maskini wa kabisa. Lakini tukishikana mimi na wewe tunaweza badilisha maisha ya hii jamii, na hiyo ndio kitu yenye inaweza nifurahisha sana sana, yeah.
Ngoma, kuna swali.
Na pia kuna watu kwa mitandao wamekuwa wakisema, oh, nyinyi mnaendanga kwa Wakikuyu. Hapo hapa si kwa Mkikuyu, kwa kina Prince Benja. Wewe uliniona kwa kina Prince Benja na tukaenda tukasupport huyu kijana na mama anaendelea na matibabu.
Nilikuja.
Mimi niambie Wakenya wenzangu, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukishikana sisi wenyewe kwa wenyewe tunaweza badilisha maisha ya jamii. Wewe na mimi tukijiunga pamoja na kukuwe na upendo, tunaweza fanya vitu mingi sana. Si kuweza kwenda kwa kina Mbae kwa sababu nilikosa namna ya kusafiri, mi sina gari, na kwa hivyo mimi si kumake kwenda kwa akina Mbae, but mimi naomba Wakenya, mkimalizana na akina Mbae, mkimalizana na brother ya Mbae, huyo kijana, mkimalizana na hiyo familia, tafadhalini kwa heshima kujeni kwa Tito. Na niambie kampuni ambazo zinanitizama, niwaambie hivi, hii ni nafasi nzuri sana tuone mkisupport, mnaweza support akina ni akina nani hawa wanafaa kusapotiwa? Hii Kenya tumeona watu wanakuja wanatapeli watu kwa mtandao na juhudi zetu zinaambulia patupu. Hebu niseme hii family tukisupport, hata nyinyi wenyewe mtakuwa mkifurahia. Kwa hivyo ndio niko hapa na guys, tusieneze ukabila guys, na tunaweza enda far.
Tito, unaweza ambia Priscilla nini kwa kufika?
Tamwambia karibu, asante sana kwa kukuja kupenda.
Asante.
Alafu kwa hii video unaweza mind kutupea namba yako ile ya simu yenye tunatumia? Hebu tupee.
0745.
Na uongee sana.
0745 94 40 60.
Kuna watu wanajiuliza hii namba Tito anapeana ni ya nani Na imeconnectiwa na ID ya nani?
Ni yangu. Ya mama.
Ya mama. Wow, that's good. Okay.
Okay. Wow.
Unaweza ambia Wakenya nini?
Wakenya, mimi nitawarudia shukrani na niwaambie waendelee na hiyo tu roho ya utu na Mungu awabariki.
Wow. Thank you.
Niko na mafans wangu hapa kwa mtandao, wengine wao ni wafanyabiashara na wanapenda kitu inaitwa transparency. As long as hauongei kitu ya uongo, lazima watakuja watakusupport.